Mtaki aisome barua. Basi tumsikilize Paskali.
Inasema barua yahusu ukaguzi wa kumega eneo alilokuwa anamiliki Swai Frenki Palilo, kata ya Chanzuru.
Hebu ilete hiyo barua ya mkurugenzi.
Amewagawia 1200. Mlikuwa wote mnaofanya uhakiki.
Ndiye anaitwa Asijire Lucas Mwambambare. Huyu aliandika barua tarehe 18 Mei, si ndio? Sasa tume niliyoituma hapa yako wewe waziri ilikuja baada ya hii barua au kabla?
Hapa kabla.
Sawa.
Yako mkurugenzi huyo.
Mkurugenzi, hebu tueleze.
Mheshimiwa Rais, kuhusiana na jambo hili ambalo hapa linazungumza na wananchi, kuna shamba au ya ndugu Palilo. Haya ni mashamba ambayo alikuwa amenunua siku nyingi hapo awali. Kwenye timu ambayo Mheshimiwa Waziri alikuwa ameiunda na kuja kwa ajili ya kufanya uhakiki na kufua hii mipaka, kuna mapendekezo ambayo ile timu ya Mheshimiwa Waziri ilikuwa imeyatoa.
Dedi, hebu nieleze kitu gani kilikuinfluence ukaacha kumsikiliza waziri niliyekuwa nimemtuma mwenye mamlaka ya ardhi Tanzania nzima kabla hajaniletea ripoti, wewe ukaamua hawa wananchi uwadhulumu haki yao kwa kuwapa. Tena umeandika hapa kwa barua hii na kujulisha kuwa kazi ya kubainisha eneo lenye hekari 200 toka katika eneo hilo itafanyika tarehe 19 mwezi wa 5. Hebu nieleze bana,
Mheshimiwa
kama unajua ulikosea, labda unataka kuomba msamaha, uombe tu,
Rais,
au kama unaendelea kujitetea, endelea kujitetea tu.
Mheshimiwa Rais, naomba unisamehe kwa kosa ambalo nimelifanya. Mheshimiwa Rais, nilidhani natekeleza majukumu lakini kumbe nimejikwaa. Mheshimiwa Rais, naomba unisamehe.